Tulivyoanza kuingia sasa kwenye mpango wenyewe mkakati ambao tumeuanza katika kipindi hiki cha 2020 na 2021, Jeshi la Kujenga Taifa tumeweza kupanuka sasa na kuanza kulima kwa tija, kwa maana tumeongeza mashamba, tumeenda kwenye ekari 6,600. Kati ya hizo tumeongeza mahindi ekari 3,500, mpunga 2,500 na maharage 600,000. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka tutakapofika utekelezaji na ambao tumejipangia katika mpango mkakati kufika 2024 na 2025 tuwe tumefikia angalau ekari 28,000 za mazao ya chakula, mazao ya nafaka kwa maana ya jamii ya mikunde kwa maana ya maharage, lakini pia na mazao ya mbegu za mafuta kwa maana ya alizeti. Lakini kikubwa kingine ambacho katika mpango wetu tunajikita zaidi ni kuhakikisha kwamba mazao haya tunayozalisha ni lazima tuyahifadhi vizuri. Changamoto kubwa ni mazao yanapotea kwa sababu ya uhifadhi. Kwa hiyo wataalamu wanatuambia karibu 60% inaweza ikapotea kama hatuna uhifadhi mzuri. Tunaendelea pia na ujenzi wa maghala. Maghala haya yatakuwa na uhifadhi wa mazao ya kwetu kwa maana ya Jeshi la Kujenga Taifa yanayozalishwa katika mashamba yetu, lakini pia na majirani wanaweza kupata fursa ya kuweka mazao yao, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mazao yanayozalishwa katika mashamba ya jirani pia yaweze kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Tulikuwa na mpango wa kununua zana za kilimo kwa kiasi kidogo, lakini tumeweza kununua matrekta 15 katika msimu huu ambao tunategemea mpaka tufike 24, 25 tuwe na matrekta makubwa, sio matrekta madogo, makubwa ya horsepower kuanzia 180 mpaka 300. Tuwe nayo angalau matrekta 30, lakini mpaka sasa tunayo matrekta 15. Kwa hiyo tayari ni mafanikio makubwa katika upande wa mkakati huu ambao tumeuanzisha.
Sisi kama 842 ambao kwa sehemu yetu kwenye mpango huu wa kilimo mkakati tumesimama kama watekelezaji wa sera ambazo zinatengenezwa juu kuhusu uzalishaji bora na wenye tija hasa kwenye zao la kilimo cha mahindi ambapo hapa tumejikita nacho. Mpango huu kwetu sisi hapa ni awamu ya kwanza, na kwa sasa hivi tumeshalima ekari 1000 ambazo kama mlivyoziona tupo kwenye matarajio ya kuanza kusubiri kuvuna kuanzia mwezi wa 7. Niwaambie tu kwamba mavuno ambayo tunatarajia ni makubwa sana kutokana na namna gani tulivyokuwa tumejipanga tangia mwanzo, kwa kutumikiana kwa maafisa askari pamoja na vijana. Tulipata pembejeo bora kabisa kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zimetuwezesha kwa kiwango kikubwa kuweza kufikia haya malengo ambayo tumefikia sasa hivi, na tunatarajia kuvuna kwa wastani wa gunia 16 mpaka 20 kwenye ekari moja. Kwa hiyo mtaona kwa namna gani Jeshi la Kujenga Taifa sasa lilivyojipanga katika kuongeza tija na ubora wa uzalishaji hasa kwenye zao hili kuu la chakula cha mahindi. Pamoja na uzalishaji kwamba lazima pia uwe na nafasi pia ya kuongeza thamani ya mazao. Hapa ya Mlale JKT tuna kiwanda kikubwa tu cha kuchakata mahindi, ambapo baadhi ya sehemu ya mahindi ambayo tunayapata tunayachakata kwa matumizi ya kikosi, lakini vile vile ziada inayopatikana pia tunaweza kuiuza sehemu za nje na hapa kikosini. Kwa hiyo tuna kiwanda hicho cha kuchakata mahindi, kipo na kiwanda bora kabisa na kinazalisha sehemu ambayo iko katika viwango vya juu kabisa.
Swala la udongo kwa mfano, tunaendelea kupima kupitia kituo cha Mlingano, na tayari kuna mkataba ambao umeshasainiwa kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na Wizara ya Kilimo, ambao kama alivyosema katibu wetu wa kamati kwamba serikali imeshaahidi kutoa kifaa cha kupima udongo. Kwa hiyo hayo yote tunakuwa tunafanya pamoja na kuchagua mbegu ambazo ni bora zinazofaa katika maeneo mbalimbali ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, kama unavyoona mahindi yalivyoshamiri katika eneo hili.